Kwa tuendelee na somo letu sheria za Mungu, lakini tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 14 hadi 16. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 14 hadi 16. Neno la Mungu linasema, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 14 hadi 16. Neno la Mungu anasema unapokubali kushika sheria yake na kuenenda katika maagizo yake. Kwa hiyo naye anasema neno li karibu. Naona kwamba watumishi wako kila kona, wako kila kanisa, wapo watumishi kila kona wapo, kwa sababu wanatoa neno la Mungu, wanahubiri neno la Mungu kwa ajili ya kuokoa watu. Lakini sasa anasema wewe utakapokuwa mbali na neno la Mungu, utakaposhindwa kushika neno na sheria zake, kuna laana ambazo utaambatana nazo kwa sababu umeshindwa kushika. Tumeangalia katika ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 kwamba utakaposhindwa kutii na kusikia maagizo yake, ndipo laana hizi zitaambatana na wewe, kwamba utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa hata kapu la kukandia unga, kwa sababu anaona kwamba wewe uko kinyume na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sheria za Mungu, tunaposema sheria za Mungu, yani neno linasema katika sheria za Mungu. Kwa hiyo sheria za Mungu, lakini pia kuna sheria za wanadamu ambao wanadamu ndo sisi katika nchi tunapoishi kuna sheria zimewekwa na kanuni zake na taratibu zake. Lakini katika neno la Mungu pia kuna sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi napenda kukwambia kwamba katika sheria za Mungu tukubali kuishi katika sheria za Mungu, kwa sababu tumeona mambo mengi katika Biblia Takatifu, tumeona mafundisho mengi kwamba tusipokubali kuenenda na kushika sheria za Mungu na kuishi katika neno la Mungu na kuishi mapenzi yake, ndipo tutaambatana laana, kwa sababu tumeshindwa kutembea katika neno la Mungu. Tunaangalia hata katika kiwanadamu, utakaposhindwa kutembea katika sheria ya nchi, utakaposhindwa kutembea katika neno na taratibu nchi ambazo zimeweka, kwa hiyo utaingia kwenye hukumu. Ukifanya kosa lazima utaenda mahakamani, utasomewa sheria uliovunja. Kwa hiyo utaingia kwenye hukumu. Lakini vivyo hivyo hata katika upande wa kiroho, upande wa Mungu kuna sheria zake. Usipoenenda katika neno lake, usipokubali kuyaishi mapenzi ya Mungu, hukumu ipo, kwa sababu umeshindwa. Siku ya mwisho itakapofika utahesabiwa yale uliyoyafanya kwamba umefuata sheria ya Mungu au hujafuata sheria ya Mungu. Kwa hiyo utaishi maisha kulingana na sheria uliyoishi katika nchi uliyopewa. Kwa hiyo mimi napenda kwa si kulingana na somo letu la leo kwamba tutii sheria za Mungu au sheria za Mungu. Kwa hiyo mimi napenda kwa si tuishi katika sheria za Mungu, tuishi katika mapenzi yake, tuenende katika neno na misingi ya neno la Mungu. Tusivunje sheria za neno la Mungu, wala tusiongeze wala kupunguza neno la Mungu. Tuishi katika sheria ile ile ambayo Mungu anatamani tuishi, ili siku hata kija tupate kuishi milele yote, tupate kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda siku ya leo kuambia ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji wote ambao mnasikiliza kupitia MCC TV jukwaa la kuinukia. Kwa hiyo napenda kwa si tuishi katika sheria za Mungu.
Tusivunje sheria za Mungu, tuishi katika mapenzi ambayo Mungu ametupa, tutii sheria zake na pia tuenende katika neno la Mungu. Na neno la Mungu tumesema bila kushika sheria hauwezi kwenda popote. Na nchi, hata ukiwa nchi ya nchi gani, lazima ushike sheria, maana huwezi kuenenda wala kutembea katika nchi kama haujashika sheria. Lazima ukivunja sheria utakutana hukumu. Vivyo hivyo kwa Mungu, ukivunja sheria, usiposhika neno lake, usipoishi mapenzi yake, usipokubali kutii maagizo yake aliyokuagizia hivi leo, ndivyo utakavyoambatana laana zote ambazo yeye ameziweka kwa ajili ya watu wale ambao wasioshika neno lake, wasiokubali kutembea katika sheria yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo napenda kuwasihi ndugu wote, vijana wenzangu, ya kwamba tutembee katika sheria, kwa sababu amesema ile katika Zaburi ya 119 mstari wa 9 ya kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lake. Tunaposema kutii, tunatii sheria na tunatii neno la Mungu. Kwa hiyo ni jinsi gani kijana aisafishe kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo inapaswa sisi vijana tutii sheria, tutii neno la Mungu. Ni jinsi gani tufanye? Kuna vitu vya kufanya kama kijana, lazima utii sheria ya Mungu, lazima uishi mapenzi ya Mungu. Tusienende kinyume wala tusiishi tofauti na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini la Mungu unapokubali maonyo ya sheria, maana sheria inaambatana na maonyo. Lakini katika ile Mithali 29 ule mstari wa kwanza unasema kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika na hatopata dawa. Kwa hiyo anasemea ina maana kwamba we usipokubali kutembea katika sheria ya Mungu, usipokubali kutembea katika neno la Mungu, ndio yani usipokubali kusikia maonyo, maana maonyo yanatokana na sheria. Utakapovunja sheria pengine umepewa onyo. Mungu ni mtu, Mungu sio mwanadamu ya kwamba aseme uongo. Ina maana kwamba ukifanya kosa kwa Mungu, ukiomba msamaha, ukinyenyekea mbele zake, ukapiga magoti, utasamehewa. Lakini maonyo atakayotoa usirudie. Ndio maana anasema katika ile Mithali 29 ya kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika na hatopata dawa. Na maana kwamba utakapoonywa mara nyingi, utakaposhindwa kuenenda katika sheria yake, utakaposhindwa kuyaishi mapenzi ya Mungu, ukaenda kinyume na neno la Mungu, ukatubu, lakini baadaye ukusikiliza maonyo, ndipo pale utakaposhupaza shingo yako, yani utakapoziba masikio yako bila kusikia sheria zake wala neno lake, shingo lako utavunjika na hautopata dawa. Azungumzii shingo lako ambalo limeunganisha kichwa na mwili, hapana. Anazungumzia kama usipokubali kuyatenda na kuyaishi au kuishi katika sheria yake, ina maana kwamba wewe haujatii kanuni na sheria zake na taratibu za neno la msingi yake, pale ndio utakapokumbana na laana na hukumu. Kwa sababu tunaangalia hakuna, usipotii sheria utakutana na hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo, asante kwa kunisikiliza na kunipa nafasi ya masikio yako na macho yako kunitazama katika kujifunza neno la siku ya leo ambalo tunasema sheria za Mungu. Kwa hiyo tukitembea katika sheria za Mungu, tukasimama katika misingi ya neno la Mungu, tukatembea sawasawa na mapenzi yake, ndipo utakapoambatana na baraka zako zote. Utakutana baraka zako zote katika eneo lako la kazi yoyote utakayofanya. Wewe ni mwanafunzi, kama unatii na kufuata sheria na misingi ya neno la Mungu, utafaulu vizuri. Kama kwenye biashara zako unatembea katika sheria za Mungu, utafanikiwa vizuri. Kama ni mfanyakazi serikalini, makampuni mbalimbali, utakapokubali kutembea katika sheria ya Mungu na kutii maagizo na kusikia sauti, kwa sababu wapo watumishi wengi hawasikii maagizo. Hawasikii maagizo. Unakuta yuko kwenye ofisi fulani amepewa agizo na bosi, lakini ile agizo hakulifuata vizuri, hakulitendea kazi. Kwa hiyo pale ni sheria ambayo imewekwa kwenye ile ofisi amevunja. Kwa hiyo unaposikia somo kama hili kwamba sheria za Mungu, sio sheria za Mungu tu. Tunaposema sheria za Mungu tunaangalia na sheria za binadamu. Sheria za kibinadamu pia zipo. Usipofuata sheria na kanuni za serikali au sheria za taifa utakutana na hukumu, lakini usipofuata sheria za Mungu utakutana pia na hukumu. Kwa hiyo sheria zote za hizo za binadamu ambazo zimewekwa na kikundi cha jamii fulani au kundi la watu au kikundi fulani, na sheria za Mungu zote zina umuhimu kwa sababu zinafanya kazi pamoja. Tumesoma katika ile Warumi 13:1-2 nasema kwamba tutii mamlaka iliyo kubwa, kwa sababu ndio mamlaka iliyoamriwa na Mungu, na mamlaka yote imetoka kwa nani? Imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.